Na kwenye safu ya spoti, Safaricom imezindua rasmi mashindano ya soka ya Chapa Dimba eneo la Bonde la Ufa. Shughuli hizi zitafika kilele kwa fainali za kanda zilizopangwa kufanyika wikendi ya Jumamosi Novemba tarehe 11 na Novemba 12 mwaka huu. Haya yakijiri, mechi za ligi ya mabingwa zitaendelea usiku wa leo. Mwanahabari wetu Michael Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Michezo ya Chapa Dimba imezinduliwa hii leo na Safaricom eneo la Bonde la Ufa. Fainali hizo zitafanyika katika uwanja wa maonyesho wa Nakuru siku ya Jumamosi na Jumapili. Michezo hii huendelea nchini kila mwaka katika maeneo tofauti. Kiongozi wa masoko wa kikanda, James Mbabu alikuwa katika mazinduzi hayo. Alitoa maelekezo jinsi washindi watakavyozawadiwa.
Today, we've officially flagged our Rift Region Chapa Dimba Finals at Kaptembwa Stadium. Our finals are going to be held at Nakuru ASK Showground on Saturday and Sunday, 11th and 12th, 2023. We expect a number of 8 teams to participate, and out of these teams, we expect to have our grand winner walk with a grand prize of 250,000, the team. The second runners team are going to go home with 150,000, and we are going to have individual prizes for individual players coming up from different segments of best player, best striker, where they are going to go home with 30,000 Kenya shillings per person.
Kupeana zawadi tangu michuano hii ianze ndiko kulichangia timu nyingi kushabikia michuano hii. James aliongeza kwa kusema hivyo kwani Chapa Dimba ilivutia timu nyingi kucheza.
One of the items that we've picked, the introduction of county rewards, where we are rewarding the top teams at the county level, has also spurred teams to continue wishing to participate because there was reward from the grassroots stages up to now, where we are now at the final grand finale with 8 teams participating on Saturday and Sunday at Nakuru ASK Showground.